Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS_BILLION.
Lakini pia kwa sababu Mwenyezi Mungu, lakini tunashukuru pia kwa mema yote aliyotufanyia na nchi kiujumla.
Msiba huu ulipokea vipi na ulikuwa katika mazingira yapi?
Kwanza nilikuwa nimetoka studio, nimerudi nyumbani, nilikuwa sijashika simu kwa sababu njia nzima nilikuwa nimesinzia na ilikuwa usiku sana. Kwa hiyo nilifika mama yangu ndo nilishtuka, hatukupata taarifa zozote kama labda anaumwa ama ana tatizo lolote kiafya, kwa sababu mara mwisho niliona kwa hiyo nilisikitika sana na nilistushwa sana. Yes.
Asante, tumepoa msiba kwetu sote wa Tanzania wote ni msiba wetu, msiba sio mtu mmoja. Kwa hiyo na pole sana.
Asante. Kwa upande wako
Mkapa kuna mengi tunajifunza na kuna mengi ambayo Tanzania tunajivunia. Ukiacha katika wakati wake kuna masuala makubwa yalikuwa yanaendelea nchini kwetu na duniani. Nakumbuka wakati Mheshimiwa Mkapa anaingia katika kuwa rais, ndio kipindi kile mvutano baina ya Marekani na Russia unakuwa kila nchi ilikuwa inatakiwa ijenge kiuchumi yenyewe. Ndio akaja na falsafa ile ya wanasema ubinafsishaji ule wa mashirika ya serikali ya watu binafsi. Ndio pale ukaona mashirika mengi yakawa yamebinafsishwa, wananchi wa ndani ndio wanatakiwa kuyaendesha. Kwa hiyo ilikuwa ni hatua moja kuonyesha jinsi gani anaweza akapambana na nchi kusimama, lakini kubwa zaidi yeye ndio alo introduce swala la TRA VAT. Sasa watu walikuwa kodi ile yao kwake ndo kana usimamia sasa ile wa VAT kusimamia nini, umelipa kodi hujalipa. Ndio wakati ule kwa kuna mengi sana ya kumbuka ya kujifunza. Nakumbuka nilikuwa mdogo, lakini swala ambalo kwangu mimi linanigusa, lilinipa elimu sana kwenye swala zima la privatization. Najua ubinafsishaji, najua nini, yeah, practice. Nakumbuka nipo darasa la saba ile Morogoro kuna kiwanda Moa, Moproco, navikumbuka hivi viwanda viwanda vingi vilijitolea serikalini. Kwa hiyo ni vitu vilikuwa nakumbuka na amefanya makubwa. Kwa hiyo nikiwaza, alafu nikiwaza na yake ya leo aliyokuwepo madarakani, naona kabisa unajua namna yeye alikuwa anafunza mambo mengi kupitia kwake. Lakini kama viongozi kama hawa basi pengine mimi nisingeweka kwenye siasa, lakini hawa mpaka sisi leo tunatamani kuvaa viatu vivaa, ndio maana tumeingia kwenye siasa. Kiukweli ni mpasuko hasa kwa Watanzania wote. Umeona wenzetu wa Kenya wanalia, wameuguswa. Sasa imagine sisi wenyewe ndani inakuwaje? Kwa hiyo sisi ndio tumeumia zaidi sana. Kwa hiyo Mungu aendelee kuilaza roho yake mahali pema peponi. Mungu amrehemu, ampunguzie adhabu ya kabri. Lakini huu ndio wakati wa sisi wa Tanzania kuwa wamoja. Huko kuonyesha mshikamano, wa kuonyesha kuwa kweli tunajali miko na mila aliyokuwa anaifanya yeye Mheshimiwa.
Mwijaku, umezungumzia swala la hayo mengi aliyoyafanya, lakini pia tu JPM ametusisitiza tuwe watulivu, na ukizingatia inakuwa ni ngumu sana kwa Watanzania wengine ambao hawakujua hata msiba huu umeanza vipi. Lakini mimi kwa upande wako naweza nikasema ya kwamba nikakuuliza like mheshimiwa mstaafu marehemu ametuachia My Life My Purpose. Kwa wewe labda naamini ni mfuatiliaji mzuri sana mambo haya, umefuatilia yani umepitia hiki kitabu chake?
Nilijaliwa japo sijakimaliza, nilijaliwa kupitia kitabu na sehemu ambayo ilikuwa imenishawishi sana katika hiki kitabu alizungumza swala zima la ubinafsishaji, na akasema wakati yeye yupo katika, ukiangalia alichokiandika mule na ukitafakari wakati yeye yuko madarakani, takriban makampuni 382 ambayo yalibinafsishwa kwa watu binafsi hayakufanya vizuri. Hayo 382 hayakufanya vizuri. Kwa hiyo ikarudi dhana, akasema ule wakati ndio ulikuwa wakati mgumu kwake, kwa sababu alifanya maamuzi makubwa ya nchi, lakini impact haijawa kubwa kama vile ambao watu wengi walikuwa wanategemea. Watu walikuwa wanaamini kuwa ukibinafsisha basi kutakuwa na faida kubwa, marejesho kwa taifa. Kwa hiyo Kitabu chake kililenga sana kuonyesha jinsi gani ubinafsishaji wa makampuni na mashirika ulileta faida, lakini hapo hapo alizungumzia hasara. Japo faida zilikuwa nyingi, viwanda vingi vilikuwa vinafugiwa ng'ombe kama mnakumbuka, lakini baada ya kupewa watu binafsi waliviendeleza. Kama ilitoa mfano Komoa ilikuwa imekufa, Moproko ilikuwa imekufa, japo haikusurvive sana, ilifanya kazi takriban miaka mitatu minne, then na vyenyewe vikafa, kwa sababu nafikiri usimamizi wa mtu binafsi ulikuwa na ugumu huo.
Okay, tuna siku 7 za maombolezo ya msiba huu kwa Mwijaku, unaziishi vipi hizi siku?
Kikubwa niwakumbushe kwenye hizi siku 7 ni tumuombee dua marehemu. Tusiyafikirie mapungufu, tuyafikirie yale mazuri mema ya kwake. Na kama unapata bahati kwa imani zako umekaa, kwa sisi Waislamu tunasema Allahumma fillahu warhamhu waskinu fil janna, ndio dua za kumwombea marehemu kila unapomkumbuka. Binadamu mwenzio ametangulia, basi mkumbuke kwa mazuri. Lakini jambo kubwa ambao ningependa kipindi hiki cha siku 7 wanasiasa wakubwa, viongozi wetu waliokuwa na nafasi, wajitafakari viatu waliovivaa marehemu. Je, wanahisi wao watakuwa miongoni mwa viatu hivyo? Wajitafakari uongozi wake. Umesikia kabisa ndoto zake ilikuwa sio, ndoto yake ilikuwa sio kuwa mwanasiasa. Baba yake alikuwa ndoto yake anataka awe daktari, mwingine aliambiwa ndoto yake aje kuwa mwalimu, lakini yeye ikaangukia tu akawa amekuwa tena rais na sio tena, hajakuwa kama vile ambaye alitegemea. Kwa hiyo kila kitu kinachotokea Mungu ndo anapanga, si wewe ndo umepanga.
Hamisa Mobetto, wewe ukiwa kama ni superstar wa kike ambaye una influence kubwa sana na vijana wengi wanakutizama wewe, na wewe ni msanii mkubwa, umeweza kufika hapa. Kwa upande wako wewe na wasanii wengine labda mmeshakaa chini mkaorganize mkaona swala la msiba kwa upande wenu, labda kuna chochote kitu ambacho mtakisogeza kwa ajili ya kwenye msiba?
Kusema kweli kwa sasa sijui chochote kwa sababu sijashika hata simu, sijasoma magroup, sijaona vitu vingine, lakini niliwasiliana na kakaangu hapa Mwijaku ambayo basically tunafanya kitu kimoja. Kwa hiyo nikamwambia nikaona tufike, lakini tutaangalia na nitaangalia wenzangu tumepanga vipi, na kwa sababu msiba bado unaendelea, kwa hiyo I'm pretty sure tutajumuika pamoja na tutakuwa pamoja, kwa sababu huu ni wakati wa watu wote kuwa pamoja na kushikana mikono
Sawa, umeweza kuongozana na Mwijaku. Mwijaku, sijui ungesogea karibu kidogo tuweze kuzungumza vizuri. Tunafahamu kwamba wewe na Mwijaku mna ukaribu mzuri na watu wengi wanalifahamu hilo, lakini pia kuna DC mkubwa, wewe pia ni superstar mkubwa, umepata bahati kubwa kuongozana na kijana kama huyu ambaye ana maono makubwa, watu wengi wanamfuatilia. Nataka nifahamu yeye kwa upande wake atakufunza nini kupitia ambayo ameacha Mheshimiwa Mkapa, na wewe utajifunza nini kupitia kwa Mwijaku, kwa sababu mna ukaribu wa karibu sana. Kwanza nitaanza na wewe, tutakuja kwa Mwijaku.
na kujifunza kupitia kakaangu hapa.
Yeah.
Vya kujifunza vipo vingi, ndio maana bado tuko karibu, kwa sababu kama angekuwa hana chochote cha kuoffer nisingekuwa hapa, kwa sababu mimi napenda sana kuongozana ama kuwa na marafiki ambao wana akili, kwa sababu kuwa na rafiki ni sawa, lakini je, kwenye urafiki wenu kuna kitu gani ambacho kinakuongezea wewe, especially kama mimi mwanamke ambaye bado na ndoto zangu nyingi na vitu vingi ambavyo nataka vikamilike. Kwa hiyo kakaangu amekuwa ni mchango mkubwa sana, ni mtu ambaye ananipa ushauri kwenye matatizo yangu, ama kama nikiwa na idea za kibiashara kila kitu, na kusema kweli amekuwa ni mchango mkubwa sana. Sio mtu ambaye labda utakuwa una wazo la biashara umfate akutupe, hapana. Na urafiki wetu ulishapita, ulishavuka kwenye urafiki, umekuja sasa kwenye undugu. Yes, na yani ana mambo mazuri sana. Yes.
Mwijaku anaweza akajifunza kipi kupitia wewe kutokana na kile ambacho amekiacha Mheshimiwa Mkapa?
No, kwa sababu unajua rais marehemu alikuwa mthubutu, na kitu anachokifanya dada yangu ni uthubutu. Kama utajua ndio mwanamke pekee ambaye ametoka ameanzisha biashara yake haijawahi kuanguka. Biashara yake ya ushona au kudesign, anauza nguo, anafanya nini, kwa alithubutu na anathubutu kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo mimi kila siku namwambiaga ndoto yako ipo mikononi mwako. Yaani kila mtu ukimwambia ndoto yako na kila mtu ukimsikiza ushauri utaanguka. Na ndio maana unaweza kuangalia wasanii wengi wamejitahidi kuanzisha vitu lakini havijakaa miaka 2 au miezi 6 inakuwa imeanguka. Kwa hiyo kwake mimi nahisi anazidi kupanuka kimawazo siku zinavyozidi kwenda. Hamisa ulimuona mwaka jana sio Hamisa ulimuona leo, Hamisa utakayemuona hapa sio Hamisa utakayemuona kesho. Anazidi kukua, ana grow up, ana familia, ana focus. Mimi kwa upande wangu kiukweli napendaka kuwa na watu, lakini mtu ambaye unamshauri kitu anakusikia. Hamisa ni mwepesi wa kusikia, kumwambia kitu. Mimi nimemwambia tu ase, kuna msiba umeusikia, twende, huyu mtu amefanya makubwa ya nchi. Hajauliza, hajasema nini. Akasema ase, naomba twende.
Mtu mwingine anakuambia subiri niende saluni, sijui niende wapi au nini, kajibu no, yeye kaniambia kaka, twende. Tayari unaona kabisa huyu ana utu, anajua nini na maana ya mtu ambaye amefanya jambo katika taifa hili. Kwa hiyo kwangu mimi najivunia kwanza, sio tu kujifunza, lakini yeye mwenyewe anaona, anakumbusha. Mimi nikiteleza Hamisa simu yake ya kwanza kwangu, kaka, huko unapoenda si hebu tafakari, angalia kweli unapoenda ni sahihi huko. Unajitathmini, unasema kweli huku sio, wacha nibadilishe njia. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajali, anathamini, ana focus.
Tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais ametutoka, lakini pia ameacha kitabu ambacho ni My Life My Purpose. Na kwa upande pia Mobeto ana brand yake, Mobeto Fashion. Hebu tuizungumzie kwa sababu imekuwa ikivalisha mastaa wengi, tumeweza kuwaona, lakini kuna ambao wanatamani kufahamu plani za Mobeto hapa ulipo na unapokwenda, au umeshafika au bado kuna hatua nyingine ambazo unazidi kuziongeza.
Naweza nilivyokuwa nimewahi kutamani niwe navyo, nimevikamilisha. Lakini unajua kadri unavyozidi kukua ni kadri unavyozidi kutaka zaidi. Na ninavyosema kwamba ndoto ambazo nilizokuwa nazo tayari yani kadri ninavyozidi kukamilisha mambo ni kadri ninavyozidi kutaka vitu vingine ambavyo nadhani ni vizuri tu, kwa sababu mimi najiamini katika ufanyaji kazi, uchapakazi na kutokata tamaa. Nadhani the major key ni kutokata tamaa, kwa sababu kila mtu atakuwa na jambo lake la kukwambia, lakini as long as una Mwenyezi Mungu ndani yako, unamwamini na unaamini katika ndoto zako, basi kila kitu kinawezekana. Yes.
Sawa, Mwijaku toka ameanza kukushauri na mpaka hapo ulipofika, najua kuna kitu kimoja ambacho unajivunia kutoka kwake. Sijui ni kipi hicho.
Vitu vingi sana tu ni sana kunipa moyo kwenye magumu. He has always been there for me and yeah.
Sawa, Mwijaku, tuliona ulichukua fomu bana.
Ndugu yangu, tuko msibani, najua napenda kuuliza vingi, tujue ni sehemu ya mwanachama tekeleza wajibu wangu kupiga na nimesha msapoti alopita.
Baada ya kuchukua fomu.
Mimi nitaendelea kuwa mwanachama wa CCM. Watu sija kafikiria baada.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.